Assalamu alaikum. Leo tuna upishi wa Afghani pilau. Na hapo na mchele vikombe viwili, nitauweka kwa dakika 20. Zabibu nusu kikombe, mafuta kikombe kimoja, binzari nzima, iliki kikombe kijiko kimoja kimoja, vitunguu viwili, karoti tatu, chumvi na nyama ya kondoo. Na hapo nitaanza kumimina mafuta ya kupikia. Nitaanza kuzikaanga karoti kwa dakika 4. Na nitaanza kuzitoa karoti yangu. Na hapo nitazitia zabibu, nitazikaanga kwa dakika 5. Naanza kutia nyama. Na haya mafuta ninatumia ndio yale yale niliyotia mwanzo. Ndio hayo nakaangia kwa kila kitu. Na hapo nitaikaanga nyama yangu, hapo nishatia vitunguu vyangu maji na nitaendelea kuipika kwa dakika 10. Nitatia chumvi kijiko kimoja na hizo binzari nzima nusu kijiko. Na nitatia maji vikombe viwili. Na nitaipika nyama yangu kwa nusu saa. Nyama ya kondoo ni mara moja kuiva. Kama hivyo mnavyoiona nyama yangu ishaiva. Nitaanza kuzitoa nyama kando. Na hapo sasa nitaanza kumimina mchele na nitamimina ile supu. Nitaongeza kikombe kimoja cha maji. Na hapo wali wangu ndio kama hivyo umeona shakauka maji. Nitamimina zile karoti zangu na zabibu. Na nitanyunyizia wali kidogo. Na nitatia na nyama. Na nitatia hiliki, ile hiliki nimezisaga na zile binzari za pilau nimeisaga kwa nusu kijiko nusu kijiko. Na hapo ndo nitaufunika kwa dakika 10. Na hapo ndo wali wangu tayari. Na nitavitoa nyama, carrot, kila kitu nitaviweka kando nipate kupakua wali. Na nitatia hizi nyama zangu juu. Na mchanganyiko mwingine carrot na zabibu nitazimiminia juu ya nyama. Wali wetu ndo kama huu tayari na ni mtamu sana. Asanteni sana. Msisahau kucomment na kusubscribe na kushare na marafiki zenu.